Les questions que mes générations se posent sont les suivantes, si je peux me résumer, c'est de ne pas comprendre.
Uwepo wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere umeibua hisia tofauti mara tu baada ya ujio wa marais wengi Afrika. Hisia za Watanzania wengi ni kutamani kumuona rais wa Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore. Sasa tuko hapa kukufahamisha kadhaa ya muhusuyo Captain Ibrahim, tukianza na umaarufu wake. Umaarufu wa Captain Ibrahim Traore, kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso, unahusiana na hatua zake za kuongoza mapinduzi ya kijeshi mnamo Septemba 2022 baada ya kumwangusha Rais Paul Henri Sandaogo Damiba. Sababu kuu za umaarufu wake ni pamoja na mapinduzi ya kijeshi. Traore alikiongoza kikosi cha kijeshi kilichopindua utawala wa Damiba, ambaye alichukua madaraka mnamo Januari 2022. Uongozi wake ulivutia umakini mkubwa duniani kutokana na hali ya usalama na mapigano dhidi ya makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda na IS katika eneo la Sahel. Kupigania usalama wa Burkina Faso, Captain Traore alijitokeza kama kiongozi aliye na dhamira ya kupigania usalama wa taifa lake na kuzuia kuenea kwa ugaidi unaohatarisha nchi za eneo la Sahel. Aliyekuwa anajulikana kwa kuahidi kupigana na waasi na kuhakikisha utawala wa kiraia unarejea punde tu hali ya usalama ikirekebishwa. Uongozi wa kijeshi na umoja. Captain Traore ameweza kujenga umoja kati ya wanajeshi na kuleta mabadiliko makubwa katika serikali, jambo lililovutia watu wengi ndani ya Burkina Faso na sehemu nyingine za Afrika. Captain Traore ana sifa ya uchapakazi na ushupavu. Alionekana kuwa mchapakazi mwenye maono ya kijeshi na uongozi wa kipekee. Aliweza kukutana na changamoto kubwa za usalama na bado alionyesha uthabiti. Mshikamano na wananchi. Captain alijenga umaarufu kwa kujitolea kwa dhati kupigania maslahi ya watu wa Burkina Faso, huku akisisitiza umuhimu wa kushirikiana na wananchi katika kukabiliana na changamoto kubwa za kijamii na kiusalama. Huyu pia ana uzoefu mkubwa katika utawala wa kijeshi na kuongoza vikosi vya kijeshi, jambo ambalo limemsaidia katika kuimarisha usalama na kuwa na athari kubwa katika siasa za nchi yake. Kwa ujumla, umaarufu wa Captain Ibrahim Traore unatokana na juhudi zake za kudhibiti usalama wa Burkina Faso na kuwa kiongozi wa kijeshi anayeongoza kwa nguvu na dhamira ya kitaifa.